Na tatu, tuwapongeze timu ambayo tuko tukicheza nao Yanga. Kwa plani ambayo tulifanya leo, nao tumekwenda kwa asilimia 50. Tungefanya kwa asilimia 100 at least tungeweza kupata matokeo, lakini tunapokea pointi moja tulioipata, it's no bad kwetu. Cha msingi ni kujipanga na kujua nini ambacho nao tunapaswa kufanya. Kama tunaweza kumaintain kubaki na mpira, nao kinachobaki ni kuweka mpira golini. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia makosa ambayo tulikuwa nao nyuma kwa mechi ambazo hatukufanya vizuri, nao sasa tumejirekebisha kwa siku ya leo na kuweza kutoka na pointi moja. It's no bad, lakini lengo letu lilikuwa ni kuweza kupata pointi tatu. Tunapokea kwa matokeo ambayo tumeyapata, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi. Tumeshinda mbili. Na kuhusu swala la finishing haliji kwa mara moja, na swala la kuweza kupata matokeo sio swala la mara moja, ni kitu cha taratibu. Nao tunakwenda level kwa level, tunasaisha kitu kimoja kimoja mpaka tutakapofikia kwenye ile level ambayo sisi tunataka.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako.
Ukiangalia hapa unaona kabisa Mourinho anaelezewa karibu kila kitu kwa takwimu. Kwa hiyo utasoma kwa maana ya history na kwa mtu, lakini ukienda unakuja unapata records au statistics ambazo zenyewe ni takwimu. Hii ndio tofauti ya Sport Extra. Na bahati nzuri sasa hili gazeti ni shilingi 500 tu. Ndio maana mimi wanasema kwamba wale wanaopenda kusoma magazeti ya michezo, hili ndio gazeti la kulisoma kwa kipindi, na hasa kwa siku za Alhamis na Jumapili. Kwa jitahidi mara nyingi unapopata nafasi, hebu soma hili gazeti afu uje unichallenge mimi kwamba useme labda kuna upungufu huu kadhalika na kadhalika, lakini ninaamini ukisoma gazeti hili hautajuta. Shilingi 500 yako, na wakati mwingine unaweza kuona kwamba inahitajika kuongezeka kwa sababu utakachokuwa unakipata ni kitu bora zaidi. Kwa hiyo ni gazeti ambayo ni mfumo wa aina yake na la kwanza kufanyika au kutengenezwa hapa Tanzania.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako.